Ndolo, the Executive Officer of the Bridget Connect Consultancy, regarding the banning of TikTok in Kenya. Honorable members, the petition decries that while it has gained popularity among the youth in Kenya, the content that is being shared on the platform is inappropriate, thus promoting, violence, explicit sexual content, hate speech, vulgar language, offensive behavior, which is a serious
Yes, huyo ni Speaker of Assembly Moses Wetangula amesema ameletewa petition ya kuban TikTok. Kwa sababu gani? Haya yafuatayo. Anasema TikTok watu wanaongea maneno chafu. Amesema TikTok watu wanaonyesha private part wake. Anasema TikTok watu wanatukanana. Wanasema TikTok watu wameruka mpaka ya heshima ya binadamu mwingine. Ndio maana ameletea petition ya kuban TikTok. Na ukisikia vitu amesema ni ukweli kabisa. TikTok wanawake na wanaume wa Kenya wameharibika. Hao ndio wachafu kwa TikTok. Hao ndio watu mdomo kwa TikTok. Hao ndio watu wajuaji kwa TikTok. Wanaibia watu kwa TikTok, wanatukana watu kwa TikTok, wanaofanya usharati kwa TikTok. Wametoa tabia ya Koinange wameleta kwa TikTok. Wametoa kabila kwao wameleta kwa TikTok. Wametoa matusi kwao wameleta kwa TikTok. Mtu mkubwa amekuwa kwa TikTok. Hakuna ndevu kama yangu mwanaume. Amenyoa uso zote mpaka imefanana na matako. Anasema kuuza nyuma yake ni mzuri sana. Yeye ni gay, anauza gay. Anauza sanduku ya mavi, ana support vile ni mzuri. Huyo ni mwanaume. Unapata mwanamke, yeye pia the same, anauza mbili, SIM card 1 na SIM card 2. Anasema ni mzuri na ako kwa TikTok na ana support na watu wanapiga makofi na watu na watch. Kwa nini sibaniwe? Unapata wanaume wake wanatukana watu ma private parts zao hapa kwa TikTok. Kwa nini sibaniwe? Unapata hapo kwa TikTok mwanamke mzima hakuna mtoto, ana mtoto, hakuna bibi, ana bibi, mtu mkubwa amekaa usiku anawaambia watu tap tap the screen uone paja ya 100, tap tap the screen uone kitu ya 50, tap tap the screen uone video ya sijui nini ya 50, tap tap the screen upate vitu fulani. Kwa nini TikTok ibaniwi? Anafanya umalaya kwa TikTok kwa public, kwa nini sibaniwe? Kuna wengine hapa wapei watu gift, wanatunyima gift kama sisi, wanatunyima lion, wanatunyima gun money, wanatunyima maflower, wanatunyima hizo magift yote ni wachoyo. Wapei watu gift, wako na pesa hapo, wataki kupea watu gift, wataka kununua watu wengine, wananuana tu kujuana marafiki kwa marafiki. Kwa nini sibaniwe na wachoyo? Wetangula ban TikTok, wanipei gift, ban TikTok, walike vitu zangu, ban TikTok, wapende ukweli. Haya, wacha kunyima watu magift, TikTok ibaniwe na sababu ujinga ambayo wanafanya wanapee tubaniwe hiyo TikTok.
الحمد لله في أنا.